Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni nini? Uislamu ni uadilifu. Wako watu wanasali, wanafunga, lakini ni wadhulumati, hawana uadilifu, hawana uadilifu hata kwa watu wao manyumba yao, hawana uadilifu kati ya watoto zao, labda anafadhilisha hawa kuliko hawa, na wakati mwingine hawana hata uadilifu kati ya wake zao, na wakati mwingine hawana hata uadilifu kati ya wafanyakazi wao. Alisema Mtume wetu Muhammad, al-adalatu fi kulli shay, uadilifu unatakiwa mkila kitu. Bali kwenye hadithi ambayo ni ndefu, kisa cha Salman na Abu Darda, Mtume anakubaliana na maneno ya Salman, alimwambia Abu Darda, inna lirabbika alaika haqqan wa inna linafsika alaika haqqan wa inna liahlika alaika haqqan fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu. Mtume anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba ana haki kwetu na haki yake Mungu kwetu, yani kwa lugha nyingine wajibu wetu sisi kwa Mungu, an na'buduhu wa la nushriku bihi shay'a. Haki ya Mungu kwetu ni sisi tumwabudu peke yake bila kumshirikisha na chochote. Alisema mwenyewe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ndio malengo ya Mungu tuleta duniani. Kwa hiyo ni haki yake tumtekelezee ibada yake bila kumshirikisha. Wa inna linafsika alayka haqqan, na mwili wako una haki kwako, usiulazimishi kufanya shughuli zaidi ya uwezo wa mwili wako. Usiingizi katika kiwiliwili chako chochote ambacho kinaweza kuwa ni sababu ya kuuharibu, katika kunywa haramu, kula haramu. Na utakapohisi umechoka, pumzika. Mwili una haki, na miongoni mwa haki ya mwili ufanyie usafi, na miongoni mwa haki ya mwili vaa vizuri. Wa inna li ahlika alaika haqqan, na wake zenu wana haki kwenu. Na wasikitikia sana wale vijana wangu makabwela wajaoa, wao kwenye hili hawamo kwa sababu hawalijui, lakini wale tayari wameingia kwenye uwanja wa ndoa. Ni lazima uzijue haki za mke wako kwako, ni nyingi mno. Kama jinsi na mke ni lazima ajue haki za mumewe kwake. Miongoni mwa hizo ameitaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaambia hasa wanawake ambao wako ndani ya ndoa kwenye hijjatul wadaa, Mtume anawaambia wasisubutu kumuingiza katika nyumba ya mume wake mwanamume yoyote ambaye mume wake amemwambia simtaki kwangu, hata kama ni ndugu yake mwanamke, hata kama ni kaka yake, hata kama ni mjomba wake. Mumewe akishakwambia mwanamke mwolewaji, simtaki kaka yako kwangu, ni haki yake utiyo amri. Sio kwamba hivi anioni hayuko kaka njoo, ni dhulma unamfanyia, na mbele ya Allah utaulizwa. Uislamu ni malezi ambayo unayowalea watoto wako. Ndugu zangu Waislamu, kila mzazi anapenda wanaye na kila mzazi anapambana kuwalea wanaye na kila mzazi anafanya sababu za kutaka wanaye wawe na heshima, wawe na adabu, wawe na elimu, wawe na wenye kuabudu. Lakini wanasahau wazazi wengi kwamba mleaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi wanazifanya ni sababu tu. Mwanao akiongoka, ihmad rabbak, mshukuru Mola wako. Ukimwona mwanao ameongoka, wallahi mshukuru Mola wako. Na ndio maana utaona hakuna watu wana ufaswaha wa kuongea, hakuna watu wana akili na busara kama mitume na manabii. Ndio wanakuja kwenye mstari wa kwanza kabla ya viumbe wote. Lakini miongoni mwa manabii walikuwepo manabii ambayo pamoja na ufasaha wa kutoa wahi, lakini watoto zao walikuwa ni makafiri, akiwemo Nuh alayhi salatu wassalam, pamoja na kumlingania mwanaye, lakini kafiri. Ni dalili tosha kwamba anayeongoza sio mzazi.
Kwa sababu nabii hawezi kufeli. Kila mtu anapenda mke wake awe mtiifu kwake, afate sheria zake, na kila mtu anapenda mke wake awe ni mtiifu na kwa sheria za Allah, awe mwenye kusimamisha dini, awe mwenye kuvaa amejikamilisha, awe ni mwanamke mwenye kujua kupokea wageni nyumbani. Lakini walikuwepo katika baadhi ya wake wa mitume, pamoja na kuwa wahi unateremka kwenye nyumba zao, lakini walikuwa makafiri, akiwemo mke wa Lut, akiwemo mke wa Nuh. Yote ni ishara Mungu anatufunza. Ukaona wakwako naona unamlingania, unamuelekeza, lakini bado kuna ukaidi, usiruki na ngumi na teke. Hapana, Allah amesema waashiruhunna bilma'ruf, eshini nao kwa wema. Kwa nini? Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ukichukizwa na tabia za mkeo, ukawa ni mwenye kumshika vibaya, na wakati mwingine ukataka kumfukuza, unaweza ukachukizwa na tabia zake, kumbe hujui kama Allah ameandaa na kujalia kupitia mke huyo huyo na tabia zake mbaya, utazipata kheri nyingi wewe. Na kheri nyingi na kusudiwa ni kwamba anaweza kufikia huyu mke wako akakuzalia mtoto, pamoja na tabia ya mama alikuwa mbaya, lakini akakuzalia mtoto ambaye kesho ikawa ni sababu ya wewe kupata heshima mwa hii jamii. Na wako wengi, na wengine tunaishi nao tunawajua. Unajikuta mama alikuwa haeleweki, lakini imetokea labda amemzaa ni shekh au amemzaa mmoja miongoni mwa wale Mungu amewapa uwezo wasaa, uwezo, inakuwa ni sababu ya wewe baba tena unajivuna, sema mwanangu huyu nakula pensio. Ndio wanasema wazee wapo. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu kama Uislamu wallahi sio tu kusali na kufunga, lakini Uislamu ni utiifu wako kwa wazazi wako. Allah tujalie tuwe watiifu kwa wazazi wetu. Albirru ya jamaa, birru alwalidain, kuwatendea wema wazazi wawili. Mtume alisema hakukatiki hata kama wakifa, hata kama umeshawazika, ni haki yao watendee wema. Maswahaba wakamuuliza kaifa dhalika ya Rasulullah, vipi? Mtume akaonyesha akifa mama, kumtendea kwako wema kwa mama yako lazima kuendelee kwa kuwatendea wema wale ambao ni ndugu wa mama yako, mama yako mdogo, mama yako mkubwa. Na kama bibi yuko aliyomzaa mama ni haki, na kama na hao hawapo, mama kule marehemu mfanyie na wewe sadakatun jaria, wakfu, chimba kisima, jenga msikiti, fanya jambo ambalo nia na madhumuni thawabu zimwendee mama. Wametuhusia mashekhe zetu waliotangulia asalafu saleh, anna birra alwalidain dinun wa dainun, kuwatendea wema wazazi wawili ni dini, kwa sababu dini imeamrisha, na ni deni. Kwa lugha nyingine, ukiwatendea wema wazazi wawili, na wewe Allah atakujalia katika kizazi chako, atakuletea japo mtoto mmoja ambaye atakukumbuka na wewe kutendea wema hata ukiwa umeshaondoka dunia. Na ndio tafsiri ya ile hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin wa dhakara minha au waladin salih yad'u lahu. Mtume anasema mja akifishwa matendo yake yote ya thawabu yanasimama isipokuwa kama aliacha moja miongoni mwa mambo matatu. Katika hayo mambo matatu, la mwisho Mtume akasema kama ulimwacha mtoto mwema ambaye atakayekuombea dua baada ya wewe kuondoka dunia. Allah, tunakuomba utuongozee watoto wetu.